Nidhamu ya jeshi la magereza. Tafikiri watu mnafahamu, sisi tumefanya utafiti wa kutosha. Askari magereza na mfungwa akiwa ndani ya gereza wana tofauti, wanakula chakula kimoja, jambo ambalo linatweza utu na heshima ya yule askari. Tutahakikisha kwamba kila magereza inaboreshwa kuwa ya kisasa na kujenga kantini za kisasa. Wakati huo huo, kesi ambazo zitakuwa ziko zinahusu mahabusu zishughulikiwe kwa wakati ili kuondoa mrundikano wa watu wanaokaa bure na kula fedha za umma, badala yake warudi huku Uswahilini waje wafanye kazi kwa ajili ya ujenzi wa taifa.
Ajira kutengeneza ajira milioni 10 ndani ya kipindi cha miaka 5 hii endapo Watanzania watatupa ridhaa ya kuweza kuongoza. Lakini tumekusudia kupunguza gharama ya bei ya umeme ili tuweze kupunguza makali ya maisha kwa wananchi wa Tanzania, tuweze kupunguza gharama za uendeshaji na za wawekezaji wetu, lakini pia tuweze kuungana na dunia katika kwenda kuhamasisha matumizi ya nishati safi.
Kwamba CUF ina usemi wake na utaratibu wake na itikadi yake inayosema haki sawa kwa wote. Sasa haki sawa kwa wote ambao haki CUF inaitetea ni haki ya watu kupata zile stahiki za maisha yao yaliyopo ndani Tanzania. Sasa hivi wote ninyi ni mashahidi kwamba Tanzania hii haki zimegawanyika. Zimekuwepo haki za wenye nacho na haki za wasiokuwa nacho. Sasa haki za wenye nacho ndo wale ambao unakuta keki ya taifa wanakaa nayo vizuri, na wasiokuwa nacho ndo wale ambao unakuta wanahangaika. Haki hizi zinashindikana kupatikana vizuri kwenye mahospitali yetu. Kuna wale ambao wanapata huduma nzuri za afya na wale ambao walio wengi hawapati huduma nzuri za afya. Vivyo hivyo kwenye elimu, vivyo hivyo kwenye maji, vivyo hivyo kwenye sehemu nyingi sana za mwenendo na maisha ya Watanzania kwa sasa. Sasa sisi kama CUF tunasema kwamba safari hii tunataka tuitetee haki, haki ya kupata matibabu, haki ya elimu, haki ya kupata huduma zote zinazohitajika za jamii.